Hebu toka.
Rent hapa, siwezi toka. Hebu fungua haraka.
Unajua hii video ndaenda kuwasue nayo.
Hakuna shida.
Hii video ndaenda kuwasue nayo.
Hakuna shida.
I'm taking this video kwa sababu ndawasue nayo.
Kwani it's the first time. It's the first time. Hebu fungua haraka.
Hebu mniondolee mashetani zenyu hapa.
Fungua! Ah!
Utaniamshia mtoto na hiyo sauti yako mbaya.
Kwani nani ana mtoto? Unafikiria sisi hatuna mtoto? Tuko na watoto mama. Fungua. Fungua. Ah, acha kuniangalia.
Hiki ni kinini sasa?
Si hizo vitu unafikiria ndio hizo. Fungua.
Hebu usinibishie mlango hivyo, utaniamshia mtoto.
Kwani
We, hebu utaniamshia mtoto.
na utadu? Utafanya nini?
This video I'm going to sue you with it.
Hebu fungua, tuna vitu tunataka hapo important.
Nilikuwa tu nimetulia.
We dem.
Nilikuwa nimetulia. Hebu mniache.
Hebu fungua.
Hebu mniache.
Halo. Chukueni pikipiki mkuje.
Hatukutangi sisi, tunataka hizo documents na tuende.
Hata ujui wachukue ndege, kwani ni pikipiki unaweza afford peke yake?
Kuja hata na watu wa welding saa hii.
Kwa kuja wote.
Kuja beba watu wawili wa welding.
Ujui wakuja hata na tractor wabomoe hii building yote.
Ndio maana uliacha. Unaona venye anakaa shosho.
Hebu fungua.
Hata nikikaa shosho.
Unaona venye hata nyumba inaenda
Dickson, hebu
Fungua hapa.
unashinda kupanga.
niache. Diki, mmeniletea makelele sasa kwa nini shuali?
Hata ulikuwa unaishi hapa aje?
Mi nilikuwa na amani.
Hata ulikuwa unaishi aje?
Sulisharudishiwa mtoto. Eh? Sulisharudishiwa mtoto.
Nilirudishia sasa niacheni tu.
Basi fungua tuchukue vitu zenyu na tu.
Utafanya tukasirike sasa zaidi.
So hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, nimewamiss tu sana sana sana. If this is your first time watching here at Shiba Mango channel, please guys remember to subscribe, like the video na usikose kushare, na hapo chini drop ka comment guys, juu mi hupitia each and every comment of yours. Guys, I just thank you so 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 much, na nashukuru Mungu. This is another wonderful day that God has granted unto us. So guys, if you are alive, you're healthy, just rejoice in the Lord. So guys, imekuwa like 3 days sijaingia online guys. Ni kwa sababu ya shughuli 1 2 3, unajua vile nilikuwa at my situation. I had to handle a lot of things guys, ndio maana nikanyamaza, alafu tena I needed a time with myself. So guys, nawashukuru tu sana sana sana. You guys really played a very big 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 role. Mlini support hapo hivyo nikaweza kulipa my rent bill, nika kayaki guys. Si Mungu wake awabariki tu sana sana sana. You guys are just amazing na wanawapendanga tu sana sana sana. So guys, hapo last nikiwa online nilikuwa naona watu kwa comment section wamejaa wakiniuliza ako wapi Diki, ako wapi nini, your husband nini nini. Me guys, as far as I'm concerned, for now mi niko single. Mi niko single, I'm all by myself. Juu hauwezi niambia that you call him my husband na mimi he doesn't pay my bills, hajui mtoto anakula nini, hajui tunavaa nini, yani ako tu there, he doesn't know how we pay our bills, hajui vile huwa tuna survive, he's just there. No communication, no phone calls, no, yani no nothing. Diki has not been there for us, aki hajakuwa there. So guys, mi sahi mniache tu, I need to breathe, I need my mind, yani ipumzike tu, relax tu guys. Where you recently I've been through a lot. It has not been a walk in the path guys, it has not. Aki, we nime struggle sana guys, lakini I thank God so so much kwa sababu ile kitu ilikuwa inanipea stress sana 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 ni mtoi, na aliweza kurudi, yani na feel tu fiti kabisa, mtoi ako poa kabisa, naona ako healthy kabisa. I think alikuwa amenasiwa vizuri sana sana, kwa sababu hata his health huwezi sema ati ni mtoto alikuwa amepatiwa vitu za kumdhuru ama za kumfanya nini, no, he's just fine. So guys, sasa nimeamua kurudi YouTube in full force vile nilikuwa nimewa promise that vitu zikienda poa ndarudi, I'll resume. Na sasa ndakuwa At least maybe nikifanya fanya YouTube niende vibarua 1 2 3, hata kama saa hii huko kwenye nilikuwa nafanya kuliharibika juu I used to go na naokota to carrier bags alafu na sell, na ilikuwa inatulisha mi na mtoi juu we don't eat much. Mi na mtoi tuko tu watu wawili, so unajikaza tu, mtu apanui tumbo, anasemanga mtu asipanue tumbo. So ndio maana sahii guys currently sina job, lakini natafuta tafuta, najaribu by every means. Kitu inanipea stress ni kwenye ndaacha mtoi juu we tangu mtoi akuwe kidnapped aende, nisikie vitu zenye alikuwa anafanyiwa, ilinitisha sana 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 guys. Makasi ya mke nisikamshe. So ilinitisha sana sana guys. So sahii sijui ni nini guys, hebu mnipatie idea hapo hivyo chini, anything that I can do na mtoi nikiwa tu nimekaa na yeye, juu I can't trust anyone sahii with my child. I can't trust anyone. Siwezi achia mtu yeyote mtoto wangu. Anywhere I go this time round I go with him. Hata kama naenda tu choo, afadhali ni lock kifuli kama amelala, ama tuende na yeye. We juu guys, it's so sad to lose a baby knowing that si ati amegonjeka ama kanini, ni watu tu wamemchukua wakamtoa kafara. It can be yani the saddest pain you can ever feel. So sai currently bado sina kitu ya kufanya, but najaribu jaribu, natafuta tafuta hizi barua za kufuafua, at least unajua hizo ninaweza enda na mtoto tufue tumalize na tukuje home na kakitu. So guys, I just want to thank you. This video nimeitengeneza tu to find time with you my fans, ni wa appreciate tu kwa ile yenye watu walisimama na mimi mkanisupport. If it wasn't for you, maybe sahi bado ningekuwa huko nje, maybe boys wangeenda na mtoi. I don't know what I would have been over me. Yani sielewi tu ni nini sahi, maybe ningekuwa huko nje bado naombaomba mahali pa kulala. So guys, you guys played a very very big role to me. Mulini support tu sana sana sana, na nashukuru. I don't take that for granted. May God bless you so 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 much. Alafu guys, good news is that nataka vile nimeamua sasa kurudi YouTube, tutakuwa tunafanya tu to vlogs, how to cook, how to do this, how to do this. Na the good news is that director Mato vile aliona niko huku Nairobi, so akani DM and he was asking that kama anaweza kuja tukuwe tunafanya vlogs na yeye, akuwa anani shoot. So that is the good news, na mimi nikaitikia juu director Mato was really doing a very good job, na kupata mse kama yeye trustworthy, yani mtu ako there for you even in your pains, una get, haikuwa rahisi kabisa, haikuwa easy. So mi nikamwambia when I'm ready I'll just tell you. So guys, expect more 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 videos from us, any kind of video, to family vlogs, not family, family juu mimi na mtoi wangu ni family. How to cook, how to wash, how to dress, nini vitu kama hizo mi nitakuwa nafanya, ndio YouTube channel at least isibaki dormant. Na you guys, imekuwa yani najua imekuwa muda mrefu, na vile nilikuwa nimewaambia hatukuwa tuna shoot kwa sababu ya vitu mingi tu sana. Dicky hakuwa anataka tu shoot, unaona vitu kama hizo. Sasa inabidi, unajua as a woman in the house ufai kukua like the head, you should be the neck. So kichwa ikikupendusha hivi na wewe unapenduka tu. So me I used to follow that, lakini saa hii vile nimeona niko peke yangu, hakuna mtu akuniambia usifanye YouTube, hakuna mtu akuniambia usifanye hivi na hivi. So guys, mi nitakuwa narudi YouTube na tutakuwa tunafanya vlogs mingi mingi sana. I know that nimewa disappoint, nimekaa almost a year kama sijafanya very serious content, but you guys Na wa promise sasa nitarudi kabisa kabisa kabisa, na we will be doing so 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 much vlogs. Alafu guys, niliona hapo kwa comment section watu wananiambia nihame nihame. You guys mnajua tu currently singeweza kuhama kama sija clear nini ya hapa, hizo bills zenye nilikuwa nayo ya hapa arrears. So lazima tu ninge clear kwanza. Unajua huwezi funguliwa nyumba kama huja clear, alafu mwenye nyumba akuone unataka kuhama, unatoa vitu zako na hujamalizia balance zako. So hiyo do yenye mlituma ndio niliweza kuclear juu nilikuwa na arrears ya 3 months na do ikaweza kutosha, nika clear tu. Sasa ni hii mwezi tunaingia, sijui vile nitafanya, lakini God will intervene. I know that God will intervene. So hii story ya kuhama, kila kitu ikikuwa tu poa, nikisikia nimesha settle, nimepata job, naweza jistahimili, naweza jisimamia, ndio I'll be able to move. Sijui ama nyinyi mnanielewa. Juu hakuna vile ninge move na sijamaliza kulipa bills za hapa. Alafu huko kwenye naenda lazima uingie kwa nyumba mpya na deposit. Una get, lazima ulipe. Yani inakuanga tu vitu mingi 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 sana. Kuhama sio jokes, sio mchezo. Ningetumia do mob zaidi. Alafu hiyo transport za kubeba vitu, una get story ya kushift. Wenye wameshift najua mnanielewa vizuri. Na singeweza kufunguliwa nyumba pia kama ningeamua hiyo story ya kushift. Huo mother angeniambia it's either nimalize kulipa bills ama akae na vitu zingine, of which sioni kama angefanya hivyo, angefungia tu vitu zangu kwa nyumba. So guys, for the time being mi nimesema acha ni settle tu hapa kwanza. Nikisha settle hapa nipate job, ndio nitaweza ku shift, ku move from this house, kwa sababu it's not safe. Vile nilikuwa nimeonyesha you guys, if you can see, hiyo ni window. Unaona? Hii ni window, iko mtu alikuwa anajaribu kuingia ndani, lakini by the grace of God hakuweza. So sikujua ni nani haswa, na hadi after kureport, mnajua tu Kenyan police station kama hautoi kitu they can't help. Nikajaribu kuambia mwenye ploti, lakini akaniambia mbona hao watu wengine hawakusikia nini nini nini. As nikakuwa tu story mingi, so akaniambia ni repair hapo, lakini by time nilimwambia tu, nilimuongelesha nikamwambia nita repair, asijali. So guys, this place, even though it's not safe, lakini me I know that God is always our protector. He will always cover us with his shield. Na mtu wa Mungu hata kaa akilia, iko siku tu God atanipanguza machozi, nitanyamaza tu siku moja. Hii pain yenye new go through, I know that one day it will come to an end. It will. Me I have that hope na niko na hiyo faith. You know, faith can move mountains, guys. With that small faith, you can move a very, very big.
Fungua.
Nani? Ah, Diki, ebu. Unajua nilikuwa nafanya nini na nyinyi mnanikatizia. Ebu. Ah, Diki, ebu achana na mimi.
Ufungue hapa wewe. Eh?
Diki, achana na mimi.
Fungua hapa. Fungua bana.
Mmekuja kufanya nini Diki surely?
Shiba, hebu fungua hapa.
Mmekuja kufanya nini huku?
Nimekuja kuchukua vitu zangu zenye zilikuwa zimebaki huku.
Vitu zako gani Diki?
Tufungue.
Ebu achana na mimi Mwangi.
Wewe. Huu ni kama amefungana chini huu.
Ah, Diki. Ebu achana na nini huku?
Demu wake afungue mlango hapa kama hataki kufunga tu.
Nitavunja hii, nitavunja hii ingine vile nilivunja hii.
Hebu tuvunje hii.
Kwa, oh, niwe kumbe ulivunja?
Tuvunje hii ingine. Eh?
Kumbe ni ulivunja Mwangi?
Tutavunja hizi zote.
Diki, ebu toka huku.
Tutavunja hizi zote tuache ukilipa.
Hebu fungua hii mlango.
Ebu niache wewe.
Fungua hii mlango. Ah.
Fungue hii mlango ama tuvunje wewe.
Angalia huu dem.
Eh?
Diki, niacheni.
Nimekujia vitu zangu zenye zimebaki.
Niache vitu zako gani?
Kuna vitu niliacha huku.
Tumpatie vitu zake aende.
Vitu zako, ebu mtaniamshia mtoto mimi.
Kuna vitu za maana niliacha huku Shiba.
Mtoto, kwani nani ana mtoto?
Guy, Dickson,
Eh?
Hebu fungua hii mlango.
ebu niache.
Vunje hii mlango.
Ebu tokeni hapa. Tokeni hapa.
Unajua ndakuja na watu tuvunje hii mlango saa hii.
Hata nani na
Kujani nayo mvunje.
Fungue hii mlango wewe.
Ah, Diki,
fungua hii
Fungue hii mlango.
ebu tokeni huku.
mlango ama tuvunje.
Shiba, fungue hii mlango.
Ebu tokeni huku. Mnajua ile nini mmeniacha nayo huku nyinyi?
Nini tumekuacha nayo?
Fungue hii mlango Shiba.
Nini?
Diki, kumbe ni ulikuja ukavunja hii nini hapa?
Na si ndio?
Babe, si wewe ndio ulivunja, usimwambie hivyo. Kwani kuweka hii kitu ni pesa ngapi?
Na si mtoto
Hebu toka.
unamgonga wewe, unamgonga mkono.
Hebu tokeni hapa.
Hebu
Fungua hii mlango dem.
Diki, hebu tokeni hapa.
Na hiyo stocking umeweka kwa nywele.
fungua hii mlango bana.
Fungua hii
Stocking ni yako, ni yako. Hebu tokeni hapa Diki.
unakaa shosho. Fungua mlango.
Hebu mimi niondokeeni, niondokeeni.
Ndio maana uliachwa. Fungua hii mlango dem.
Mnataka nini?
Si tunataka vitu na tuende.
We, nataka kuchukua vitu zangu za maana hapa.
Sikuwe mtu machua Diki for once.
Nini, si ufungue basi mlango, tuchukue vitu in peace tutoke.
You unataka ni nini yako ilibaki huku? Makofia nikupatie?
Si mtoto ulirudishiwa?
Ni kofia tu ulibakisha huku.
Makofia sina haja nazo.
Acha nikupatie juu hizo vitu uliacha huku.
Kofia sina haja nazo, nitanunua zingine.
Na ni nini?
Hizo niko na zingine mingi.
Ni nini? Ni nini? Hebu chukua, chukua.
Kuna vitu za maana ziko hapo nataka kuchukua. Hebu fungua.
Chukua, chukua Dickson.
Fungua hii mlango.
Hebu chukua, hebu niondokeeni mimi.
Hata documents zake si ziko huku.
Hebu niondokeeni.
Hebu fungua.
Hebu niondokeeni.
Fungua.
Sifungui. Sifungui.
Bana, ama tukosane saa hii. Tufungue mlango, fungua.
Sifungui. Sifungui.
Hatutaki, tunataka vitu za maana. Hizo vitu tunaenda nazo
Fungua, kuna vitu nataka
Unataka
wapi?
kuchukua hapo.
nini nikutolee?
Hebu fungua.
Fungua hapo. Fungua.
Unataka nini nikutolee?
Kuna vitu nataka kuchukua.
Hebu wewe msichana, fungua mlango.
Sifungui.
Fungua mlango.
Sifungui.
Fungua ama nivunje hizi vitu zote utabaki ukilipa huku.
Vunjeni, vunjeni, sifungui.
Fungua.
Sifungui. Dickson Mwangi, sifungui.
Ongelesha huyu demu wako.
We ni nini unataka huku?
Fungua hii mlango dem.
Si uende ulee watoto wako.
Hebu fungua hii mlango, acha kuniongelesha shit.
Sifungui. Sifungui.
Fungua hii mlango.
Mlango ni yenyu ama ni yangu?
Fungua.
Tufungue tuchukue vitu zetu tuende.
Mnaingia aje huku ni kama ni choo?
Tufungue nirudi mahali nilikuwa. Fungua nirudi mahali nilikuwa.
Kwani huku ni choo?
Peace unataka ndio tunataka kuacha nayo.
Dickson, huku ni choo?
Hebu fungua mlango.
Choo gani?
Huku ni choo?
Kuna vitu zangu za maana,
Unalipanga bills za hii nyumba. Unajua vile
Kwa choo.
kuna vitu za maana nataka kuchukua hapo.
hii mlango, hii nyumba inalipwa? We, nakuuliza unajua vile bills za hii nyumba inalipwa?
Eh? Bills gani? Kuna vitu nataka kuchukua hapo za maana.
Unalipanga bills, unakuja kubisha huku ni kama we ni nani?
Ndavunja kioo ingine
Hebu
We ni
hapa.
tupatie hizo documents tuende tukuache in peace.
vunja.
Hiyo peace unataka.
Documents gani?
Babe, si documents zako ziko hapa ndani.
Nitavunja hizi zote.
Documents gani?
Documents zangu ziko hapo sana za maana.
Gani?
Sawa?
Gani? Diki.
Haujui mali ziko. Mimi ndio najua mali ziko.
Hebu muniondoke.
Nitakuja.
Tuondoke tuende wapi?
Muniondoke.
Ama tuvunje hii mlango babe. Hebu tuvunje hii
Nitakuja.
Ai.
mlango ama abaki akilipa hizo nini.
Acha nikuje, acha babe fanyaje? Acha nikuje na watu wa kuvunja hii mlango.
Lakini hata ukuje uvunje, si
Hii mlango tunaivunja saa.
Ona venye nyumba inakaa.
sawa, lakini sitaifungua.
Hebu dem, fungua mlango.
Ama niwapigie nduru nyinyi ni wezi.
Ona, fungua, fungua. Nduru gani?
Atiwe.
Kwani hujamachua Diki? I thought you're a man. Just man up.
Nitavunja hii mlango sawa? Eh? Na ubaki ukilipa hizi mavitu zote.
Hebu ona venye yule mwako unakaa aje wewe?
See you man up. Unaona nikikaa aje?
Ai, we ni dem mama, we ni shosho. Hebu fungua mlango haraka.
Sifungui.
Toa hiyo kitu iko kwa nywele, hata ndio maana uliachwa.
Unalipanga bills.
Muone.
Nywele yangu inaingilia wapi na mlango?
Ah, unakaa vibaya. Si uende ujitengeneze. Mama mgani anakaa kama wewe? Acha kuniangalia na hiyo zo macho za huruma. Hebu fungua mlango tuchukue vitu zetu tuende.
Macho za huruma. We, hebu niondoke.
Fungua.
Unajua, hebu niondoke.
Fungua mlango ambayo tuvunje hii.
Niondoke wewe mshosho wewe.
Niondoke niende wapi? Sitatoka kama hujafungua hii mlango. Si unajua?
Ni yako.
Si ni yetu. Hebu fungua, mimi acha kunipigia kelele.
Yenyu we na nani? Mnalipanga rent huku?
Ah.
Mnalipanga rent huku?
Shida yako kama rent, kwani sisi tunalipanga rent penye tunaishi?
Na ni nini?
Kwani tunaishi na yeye tulipe rent hapa?
Hebu toka. Hebu toka.
Siwezi toka. Hebu fungua haraka.
Unajua hii video ndaenda kuwasue nayo.
Hakuna shida.
Hii video ndaenda kuwasue nayo.
Hakuna shida.
I'm taking this video kwa sababu ndawasue nayo.
Kwani it's the first time. It's the first time. Hebu fungua haraka.
Hebu mniondolee mashetani zenyu hapa.
Fungua! Ah!
Utaniamshia mtoto na hiyo sauti yako mbaya.
Kwani nani ana mtoto? Unafikiria sisi hatuna mtoto? Tuko na watoto mama. Fungua. Fungua. Ah, acha kuniangalia.
Hiki ni kinini sasa?
Si hizo vitu unafikiria ndio hizo. Fungua.
Hebu usinibishie mlango hivyo, utaniamshia mtoto.
Kwani
We, hebu utaniamshia mtoto.
na utadu? Utafanya nini?
This video I'm going to sue you with it.
Kumbe pia ameenda wapi? Fungua.
Hebu niondoke. Niondoke tu wewe. Fuata huyo bwana yako kwenye unadhani yako. Hebu toka hapa.
Ni bwanangu, kwani ni wako? Mimi nilikwambia uachwe. Kama hujui kulinda bwana si shida. Hebu fungua hapa haraka.
Mnajua mnaniletea makelele. Na sikuwa na makelele mimi, nilikuwa nimetulia.
Amekataa kufungua hii mlango nini?
Ati mko wapi saa hii?
Hebu fungua, tuna vitu tunataka hapo important.
Nilikuwa tu nimetulia.
We dem.
Nilikuwa nimetulia. Hebu muniache.
Saa hii.
Hebu fungua.
Hebu muniache.
Halo. Chukueni pikipiki mkuje.
Hatukutangi sisi, tunataka hizo documents na tuende.
Hata ujui wachukue ndege, kwani ni pikipiki unaweza afford peke yake?
Kuja hata na watu wa welding saa hii.
Wakuja wote.
Kuja beba watu wawili wa welding.
Ujui wakuja hata na tractor wabomoe hii building yote.
Ndio maana uliacha. Unaona venye anakaa shosho.
Hebu fungua.
Hata nikikaa shosho.
Ona venye hata nyumba
Dickson, hebu
Fungua hapa.
inashinda kupanga.
niache. Diki, mmeniletea makelele sasa kwa nini shuali?
Hata ulikuwa unaishi hapa aje?
Mi nilikuwa na amani.
Hapa ulikuwa unaishi aje?
Sulisharudishiwa mtoto. Eh? Sulisharudishiwa mtoto.
Nilirudishia sasa niacheni tu.
Basi fungua tuchukue vitu zetu na tuende.
Utafanya tukasirike sasa zaidi. Eh?
Simkasirike.
Siku hizi unatembea na mitume, unatembea sijui na watu wa
Natembea nao, Mungu ndiye ananilinda mimi, sio wewe unanilinda.
tembea mpaka na watu wa Jehovah Witness wewe.
Nitatembea nao wote, ujui.
Utajua si ndio serikali.
Mimi ni mtoto wa Mungu na ananilinda.
Tutavunja hii mlango.
Mnataka nini?
Tutavunja hii mlango.
Mnataka nini?
Tumekuja in peace.
In peace, kukuja in peace ni kukuja kunibishia hivyo.
Fungua mlango basi, tumebisha, fungua. Tunok mara usikie.
Dickson.
Una knock nini? Hii mlango tuna knock down, hakuna kuiknock hapa.
Dickson. Dickson, mnataka nini? Ah, guy, mbona mnaniletea makelele sasa? Diki, nilikuwa nimetulia.
Uko serious?
Ni nini mnataka? Dickson, hebu toa hizi mikono zako hapa, ni nini unataka?
Sasa tumekuja hapa ku waste time ama tufanye?
Nitakuvunjia hizi vioo zote ubaki ukilipa huku my friend wewe.
Vunja.
Eh?
Vunja.
Tutavunja basi.
Fungua nichukue kenye nachukua.
Hebu vunja.
Fungua ni
Dickson, wewe ndio uko na guts ya kukuja kuvunja huku dirisha
gat gani, gat gani?
Hey, hata kuongelesha
usiku.
Eh?
Dickson, kwani ulimfanyia nini?
Wewe.
Ni nini unamuongelesha hivyo rude? Hebu fungua mlango.
Oh God.
Fungua.
Hebu mniondoke.
Tuna waste time hapa, tuko na kazi tunafanya huko, tumeacha tuchukue hizo documents.
Hebu mniondoke. Mmenipata in peace.
Hebu fanya haraka.
Mmenipata in peace. Kwani nyinyi hamniachangi?
Hakuna shida, hiyo peace yako kaa nayo, hata sisi tuko na peace yetu.
Wewe fungua hapo.
Fungua.
Tufungue.
Tuko na kazi ya kufanya.
Fungua mlango. Kuna kazi zingine tunataka kuna vitu tunataka kuchukua.
Dickson, uniambie unataka nini? Wewe toka hapa.
Ngoja, ngoja dakika moja tunakuja saa hii. Acha tuone nani ako na hiyo mdomo yako ndio iko na nguvu.
Na utafungua hiyo mlango.
Diki, mumenipata na amani. Sijui ni nini unaniuliza mimi.
Amani gani?
Sijui ni nini unanitafutia mimi.
Tumekupata na amani yako wapi? Ako wapi hiyo amani? Ngoja tukuje,
Hebu ambia huyu mama afungue mlango.
tuende, hebu babe tuende. Acha nakuja saa hii nao. We tulia, relax. Hata ufunge na kifuli hapa. Kuja kuvunja hii mlango saa hii.
Jesus. Hizi sasa ni nini surely? We, oh God. Ah. Oh. Oh God. Ay, ay. Jesus. God, I need you more than ever, oh God. Mbona unaniachanga ni pass all through this, God? God, si ulisema mimi ni mtoto wako Mungu. Baba, ulisema ni baba ya wayatima. Yesu kasema wewe ni Mungu, mume wa wajane. Baba, mbona uniache? Adonai, why are you forsaking me, oh God? Yesu, nipanguze machozi yake. Ay. We, God, this is too much. This is too much. God, it's about time ushuke tu wewe peke yako. God, just reveal yourself for me, oh God. Why are you forsaking me? Yes, why are you forsaking me? Oh God, oh no. God, this is too much for me. This is too much. This is too much to handle, oh God. Oh, oh. Yesu, kwani mimi unioni nikilia na uchungu? Adonai, kwani unisikii nikilia na uchungu, mfalme wangu? Yesu, dry my tears up, oh God. No God, this is too much. Mungu, imetosha haki. I can't hold Oh God, oh God, no.